Bana, mambo vipi? Uko vizuri? Na naamini uko salama sana. Karibu popote pale ulipo, ungane nami sasa niweze kukujuza taarifa hii kwa kina na walau uchambuzi kidogo tu kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi kwa upande mzima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Jonas Gerard Simba Mkude ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye mchezaji aliyetumika zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hata ukizungumza kwa wachezaji wanaopatikana katika klabu hiyo kwa siku za hivi karibuni. Imeelezwa kuwa kiungo huyo wa Simba Jonas Gerard Mkude anatarajiwa kupigwa faini na uongozi wa timu hiyo kutokana na kosa la kinidhamu lililofanya aweze kurudi kikosini ili pia waweze kukubaliana, na nadhani wameshakwisha kukaa, maana walikuwa wanasubiri mashindano ya Mapinduzi ili waweze kukaa na kujadiliana nini kifanywe ili pia iweze kuwa ni ukomo wa nidhamu mbovu ndani ya kikosi hicho. Mkude alisimamishwa kwa muda usiojulikana tangu mwanzoni mwa mwisho lakini pia mwishoni mwa mwaka jana kutokana na kosa la utovu wa nidhamu uliofanywa na kuchelewa pia mazoezini na masuala mengine ambayo uongozi wa klabu hiyo haukuweka bayana. Hadi sasa Mkude tayari ameshakosa mechi kadhaa za ligi kuu, mechi za kimataifa dhidi ya FC Platinum iliyowavusha pia Simba hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika pamoja na michuano ya kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, ambako pia michezo yote hiyo alifanikiwa kuweza kuikosa na hakuwa sehemu ya kikosi hicho. Taarifa ambayo pia tumeipokea na kuzipata kutoka ndani ya Simba inasema kuwa uongozi ulitarajia kumpiga fine kiungo huyo mara baada ya kikao cha kamati ya nidhamu kukaliwa hivi karibuni ili aweze kurudi kundini. Mkude bado ni mchezaji wa Simba na hivi karibuni atarejea kundini. Awali kamati ilikuwa inasubiria michuano ya Kombe la Mapinduzi iweze kufikia tamati, ndipo ipange siku ya kukutana ambayo watakutana kujadili juu ya suala la Mkude, ambapo pia atapigwa fine ili aweze kujiunga na wenzake wakati wowote kuanzia sasa, kwani ni mmoja ya wachezaji wanaotegemewa, amesema mtu wa taarifa huyo. Mkataba wa Mkude na Simba unatarajiwa kufikia tamati Juni mwaka huu. Kwa hiyo taarifa ndo hiyo, na mwisho wa siku unaipokea kama ilivyo, na pindi atakaporejeshwa mapema zaidi ndipo itakapompa muda hata mwalimu mpya atakayekuja kujua namna gani ya kuwapanga na kuwatumia. Kwa hiyo huenda kukawa na kikosi kingine, mfumo mwingine na wakati mwingine, aina nyingine ya uchezaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, tukiwa tunashuhudia kwa kiasi kikubwa nini kinachoendelea kuchukua nafasi katika mustakabali mzima wa kikosi, lakini pia aina ya wachezaji atakaowakuta na ni kocha mpya anayekuja na mfumo tofauti. Na kwa taarifa ambazo ni nazo kwa sasa hivi, Simba wanatarajia kuanza mazoezi pasi na shaka tarehe 25 mwezi huu, na kama wataanza mazoezi tarehe 25 manake wachezaji wote Simba inaanza mazoezi Jumatatu ya tarehe 25 Januari 2021, wiki mbili kabla ya kwenda kuwakabili AS Vita kule Kinshasa kwenye Champions League. Ina maana wachezaji wote likizo zinaisha wiki hii na walioko nje ya nchi weekend wanarudi hapa nchini Tanzania. Makocha wapya watatangazwa muda si mrefu kutoka hivi sasa, kwa maana kocha wa magolikipa pamoja na kocha mkuu ambaye anakuja kuirithi na kuishikilia nafasi ya aliyekuwa kocha timu hiyo Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mpya huko aliko FAR Rabat ya Morocco. Kwa hiyo tutakubaliana kwa pamoja kwamba ni nyakati nzuri pia kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuona namna gani ambavyo wanaweza kwenda katika kipindi hichi. Kwa orodha ambaye pia mchezaji ambaye ameondoka Simba mpaka hivi sasa ni Charles Ilanfya, ambaye Ilanfya Dildan amejiunga na KMC akitokea klabu ya Simba, na hiyo ni taarifa rasmi kwamba hatakuwa tena mchezaji wa wekundu hawa wa Msimbazi Simba katika mzunguko unaofuata. Kupitia dirisha hili dogo la usajili walimchukua, na hivyo ameendelea kuwa mchezaji wao kwa mara nyingine tena, na kwa kiasi kikubwa pia kuendeleza kile alichokiona, kwa sababu hakuendana na mfumo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivyo kocha mpya anakuja wa magolikipa pamoja na kocha wa moja kwa moja, kwa maana kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hili swala la Jonas Gerard Mkude linaendelea sasa ama linaelekea ukingoni mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu kidogo. Nakumbuka ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka uliopita kama sio mwanzoni, ambako aliweza kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Alikosa michezo miwili.
Wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza uliochezwa kule Zimbabwe, mchezo wa pili uliochezwa hapa nyumbani, lakini pia tukishuhudia akikosa michezo ya Kombe la Mapinduzi. Wengi walifikiri kama angerejea pale, lakini hakurejea, na hivyo nadhani mwisho wa siku ndio walikuwa wanasubiri kuweza kumaliza kwa Mapinduzi waje wajadiliane kuona ni nini ambacho kinawezekana kufanyika kipindi hichi ambacho baadhi ya mashabiki walikuwa na maneno mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyo, wengi wakimwombea msamaha, wengi wakizungumza kila walilofanikiwa kuweza kulipata na kuweza kulizungumza kwa kiasi kikubwa, huku tukifahamu fika ni mchezaji wa aina gani kwa upande wa Simba. Ni mchezaji ambaye amekuwa na roho ya tofauti, lakini pia kupitia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii mara zote amekuwa akionekana kuwa active, lakini kwa siku za hivi karibuni pia akionekana kujihusisha na taarifa za klabu ya Simba, ikiwa ni pamoja na kuwatakia kheri Simba katika michezo mbalimbali, na hivyo pia kuonesha ukaribu na vitu gani kama hivyo vimeanza kurejea. Lakini yote kwa yote pia nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vitakwisha na mwisho wa siku atarejea, lakini pia nadhani somo litakuwa kuwepo hapa kwenda kujifunza na mambo pia yaweze kuendelea kadiri ambavyo mambo yatakwenda na mengine mbalimbali kwa kiasi kikubwa namna yanavyotazamiwa. Swala hili ambalo lilikuwa limechukua sura mpya sana kwa kiasi kikubwa, kwa maana ukitazama jinsi na namna ambavyo lilijadiliwa, namna ambavyo lilitukia, Simba wenyewe wakitoa taarifa yao kupitia kwenye ukurasa wao rasmi mtandao wa kijamii kwa vyombo vya habari kuhusiana na kumsimamisha kwa muda kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini mwisho wa siku nadhani majadiliano ama kikao kitakachokaa na kwenda kuzungumza kitakuwa na manufaa ya kiasi chake kwa maana ya kile ambacho wametokea huko. Lakini taarifa ya awali ni kwamba atapigwa fine ili kuweza kurejea kikosini katika kuendelea pia na wenzake. Lakini faini hii anapigwa nadhani kutoka kwenye mshahara wake, labda penalty kutoka kwenye mshahara, labda atalipwa nusu ama itakuwaje, kitu ambacho kwake pia lazima ajutie na kujua itakuwaje, kwa sababu kipindi hichi ambacho amekaa bila kucheza inawezekana facilities, mazingira mengine ya kiuchezaji yalikuwa hayaendelei, na kama tunafahamu kama mtu amesimamishwa na uongozi wa club, manake hata kujihusisha kwenye kambi hakuwa sehemu yao, na hivyo hata kurejea kwake itabidi aanzie mazoezini upya ili kuona namna gani ya kuweza kurejea katika utimamu wake, uwezo wake, kiwango chake, na hata katika kuhakikisha kwamba kila linalowezekana linakwenda kufanyika katika kuhakikisha kwamba anakuwa ni mchezaji yule yule kwa kiwango kile kile au zaidi ya pale, na kocha anasaidia Simba huko anakoelekea sasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo tunafahamu tayari kama wiki mbili zijazo Simba wanaenda kucheza na AS Vita kule DR Congo kabla hajarejea hapa nyumbani nchini Tanzania, na tutafahamu ratiba zingine pia zinafuata ikiwemo kuna viporo hapa ambayo inaanza Februari 4, lakini pia ligi kuu katika mzunguko wa 19 unaanza Februari 13, mwezi Februari 13 mwaka huu, na kuona namna gani pia ambavyo watakabili na kuweza kukabiliana na ratiba ni jambo ambalo linatazamwa na kuweza kuona. Kwa hiyo Simba hawawezi kurejea kwenye mazoezi kabla ya kocha mpya kutangazwa. Kwa hiyo ni muda wowote kutoka hivi sasa ambako anatarajiwa kwenda kwenye mazoezi tarehe 25 kuingia kwenye mazoezi, na hivyo kocha anaweza katangazwa nyuma ya hapo. Kabla ya tarehe 25 kocha atakuwa tayari ameshakwisha kutangazwa na kujua ni nani atakaye kandarasi na kukisimamia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mzunguko wa pili, lakini pia katika klabu bingwa barani Afrika. Una mtazamo gani? Una maoni gani? Mtazamo wako ni upi? Nieleze hapo, mimi nita yasoma.